Kuna yule mtu ulimwamini ukamfanya kuwa mzani wa imani yako. Maisha yake ya kiroho yalikuvutia. Kila ulipomtazama ulimwona Mungu maishani mwake. Ukaamini kama yule atakuja kutenda dhambi basi na wewe hautaweza kuwa mwaminifu. Ukamfanya kuwa kipimo cha uaminifu wa maisha yako kiroho wakati wote. Lakini leo ameanguka. Dhambi yake imemchafua mbele za watu na nyumba ya ibada inatukanwa. Moyoni mwako mpendwa umekata tamaa, hauoni kama utasimama tena. Kuanguka kwake dhambini yule mtu, nawe pia umejiondoa usoni pa Mungu. Hautaki tena ibada, unalala nyumbani, hata maandiko hausomi tena. Moyo wako umepata ganzi, haupendi tena kusikia kuhusu Mungu na matendo yake. Rekebisha mawazo, muangalie Yesu. Mungu wako anakupenda, anakuita kukumbatie. Umechafuka vibaya, anakuhitaji kusafisha, kuvisha nguo mpya. Usiache kwenda ibadani. Mungu ni pendo, bado anakupenda. Bwana akubariki.